Azime tu pikipiki kwa sababu pikipiki inazimana.
Mm.
Mtu namwazima weka mafuta yako naingia kijiji la naenda kutembea kwa bodaboda kwa changamoto. Sijui hadi uende Mtwara mjini huko. Sasa kama hapa ukishafika pale Mtwara mjini, ukitoka kama vijijini ukienda Mtwara mjini kule afadhali.
Mm.
Kwa sababu kule kidogo mzunguko hela, ila sio mzunguko wa Mtwara mjini tofauti na kule pale Dar es Salaam ni tofauti. Kule kuna kila aina ya watu. Kwa hiyo ukipiga bodaboda kidogo inaonekana, unaona.
Nakuwa
Ila hata kama kazini sija yani haijaingia moyoni ya bodaboda.
yeah. Babu yako ambaye ni baba wa Harmonize zamani alikuwa anafanya kazi ya kufundisha madrasa, lakini wakati tunafanya interview ulituambia ile kazi aliacha toka 2019 uko na nini. Kwa sasa hivi shughuli yake ni nini?
Sasa hivi yeye yupo. Sasa hivi kama hivi akiamka asubuhi tu ametulia zake, unaona. Ameamka tu asubuhi ametulia zake, hela anakuta kama sasa shambani kama amechukua shilingi ngapi muda kulimia au anapigisha tu vibarua huko unakuta.
Sasa hivi ashiki jembe kabisa baba.
Sasa hivi babu ashike jembe inakuwa changamoto. Sasa kama zamani unaona. Sasa
Bibi naye shughuli zake labda za chapati za nini.
bibi sasa hivi hapiki sana.
Yeah,
Sababu maisha njomba hata ungekuwa yani hata mimi leo hii nina maisha kama mjomba, nikiona maisha kama mjomba. Mama hatalima tena unaona. Mama hawezi kalima tena.
yeah,
Kwa hiyo inakuwa changamoto hata mzee mwenyewe hatalima tena. Kama nina hela, yani kama nina hela yangu ya kutosha mfukoni humu, nachukua tunanunulia mzee. Na kununulia tu bao kaa hapo nda kijiwe cha kwako tu, amka asubuhi tu chai. Sababu sina hela.
yeah, yeah,
Sasa sina hela zile nikamnunulia mzee libao anacheza changamoto. Kama nina hela nunulia bao la kifahari, kama bao la kifahari na naenda tu hata dapo nanunulia hata 200,000 la kifahari namwekea mzee, anakuwa anacheza cheza hivyo na wenzake.
yeah. Anacheza.
Yaani asubuhi anaamka tu anacheza tu bao, hawezi akalima tena, sina hela unaona.
Yeah, na hela. Kuna story bwana kwamba kipindi Harmonize anaanza mziki, kwa sababu babu yako ambaye ni baba yake alikuwa na mtu wa dini sana, nasikia walinuniana wakawa hawazungumzi kabisa.
Inakuwa
Yani akamwambia wewe sio mtoto wangu, haiwezekani uende kwenye ushetani huko na nini. Ilikuwaje akaisha na mpaka sasa hivi wanapiga story vizuri?
yaani kusema kweli, yaani kama Mungu kama amefanya, kwa sababu yani kabla ya nani, yani ilifikia hadi babu ule na bibi wakaachana kwa sababu tena ya mjomba kwenda mjini. Kwa sababu bibi alimwambia mjomba ende mjini, alimkubalia, lakini babu akachukua changamoto. Wewe soma tu hapa hapa, unaona. Ila bibi aliona maisha naishi kijijini hapa ni changamoto, akaambia mjomba kaondoka zake kwenda zake mjini, basi kaondoka. Baada ya kuchomoka pale kwenda mjini, babu ndo hivyo. Ndo maana bibi akabaki anasema hata kama Mungu atanijalia hivyo hivyo, unaona.
Yeah,
Sio kama maisha kijijini tunajazana wote ndani hapa ni changamoto, unaona.
na maisha changamoto.
Mjomba ndo kajikwamua zake kaenda zake mjini, ila babu alikuwa na kinyongo kwa sababu si hujui cha mbele.
Yeah,
Pengine la babu ilikuwa la maana kumgairisha, kwa sababu na kipindi hicho anasema mjini kule watu wanachoma visu, wanakaba, unaona.
yeah,
Watagonga magari, sasa alikuwa hajakuwa mzoefu.
mm,
Unaona, lakini sasa hivi baada ya kupambana kwa Mungu karibu hapa akamjalia, unaona. Sasa hivi hao wamerudiana, yani kusema hata kwenye kurudiana ndoa, na mimi mjomba Mungu atamjalia sana, kwa sababu kipato chake kafanya hadi bibi na babu wanarudiana kwenye ndoa, unaona. Kwa sababu alishaachana kwa sababu ya mtafaruku tu, wagombana, unaona.
mm, yeah.
Lakini na ya kwake sasa baada ya kutoboa, Mwenyezi Mungu kaleta neema, wamerudiana tena, sasa wanaishi pamoja.
Yaani Harmonize mama yake alikuwa anampenda sana kiasi kwamba alikuwa anagombana na baba yake, kisa mama anampenda sana mtoto alafu baba kuna vitu havipendi kwa mtoto.
Ndio hivyo, sababu si unajua, kwa sababu kama bibi mjomba anampenda sana, yaani anampenda sana, unaona, anampenda sana. Yaani babu aina sasa hivi, babu sasa hivi ndo anampenda mjomba kwa sababu katika maisha aliyokuwa nayo, unaona.
Yashakuwa mororo
Ehe. Ila zamani ilikuwa changamoto kwa sababu babu alikuwa anamwambia mjomba some, asome madrasa, unaona. Bibi anaona maisha ya ndani changamoto, unaona. Mimi naamini hata nani zote baraka zote wangetoa wote kwa pamoja, lakini mjomba angefanikiwa zaidi hapa.
ya pale alipo.
Fika tukifika Bill Gates huko kina nani hao nani hao akina Dewji Bakhresa nani Dewji Mo angefikia huko. Unaona, kusema angechukua baraka zote za, lakini ya bibi tu peke yake ile imemsaidia, unaona.
Mm. Eh. Basi bwana mjomba, mimi nikataka kufahamu mrejesho wa ile interview yetu ilikuwaje na nini.
Kwa hiyo
Kumbe Harmonize kampigia mama yake na akamweleza kwamba ameona interview yako na akirudi utalipanda buti la zungu.
mimi hapa akisharudi, yani akishasema kwamba ameshafika Dar es Salaam kutoka huko nchi ya nje Marekani, mimi nachomoka zangu naenda zangu mtaa mjini nakata tiketi kuja zangu pale Dar es Salaam, naenda kwa mjomba.
Na ukikaa
Maisha kijijini yanachosha kiukweli, kwa sababu Changamoto unaona, hata kama silimi kama zamani, ila ni changamoto.
Eh.
Bana mjini kale chai nenepe wiki tu. Ni wiki tu, yani wiki tu nitanenepa, maana nitakula tu chai nitakula.
Eh, eh, ulimi.
Sasa nitalima sitalima. Unaona, si sitafagia ndani, maana jomba kwa ndani kwake kule unafanya kazi ndani.
Eh, kula mayai, mkate.
Na mayai za kuku wewe.
Dar es Salaam kuzuri.
Kuna picha moja alinionyesha babu, liona kwenye simu ya babu, nikuta kaka kwenye nyumba kidogo hivi pembeni hapa, jomba ndo alikuwa anachoma kuku.
Eh,
Nikasema alikuwa anachoma kuku basi, niliumia sana.
alikuwa anachoma mwenyewe kuku.
Sasa jomba, yani ipo siku nikiingia huko, yani ukirudi kanyaga tu breki ya kwanza Dar es Salaam.
Eh, eh.
Yani na hasira leo. Yani na hasira kabisa.
Basi bana mjomba, wewe ukija Dar es Salaam kule na sisi tutakuwa wa kwanza tena kukufuata na tutazungumza tena kama ambavyo tunapiga hizi stori.
Basi poa jomba, tupo pamoja. Ndio hivyo. No.